Ningetaka kuwasalimia wote wana Kenya na our followers, na leo tuna mambo nyeti ambaye kama mimi Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ningependa pia kuongea mambo ambaye ni nyeti kwa nchi na pengine ninaona haiendi mzuri kwa nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndiyo kazi yangu kama mzee, kama mzee wa amani na kama mzee ambaye anajali mambo ya nchi yetu hii ya Kenya itakaa namna gani for the future. Ile siasa inaendelea, kuna siasa ambayo inaendelea na ni siasa mbovu, na sio siasa ya kusaidia, ni siasa ya kutatanisha mbaya sana, na ni siasa ya incitement. And I'll go direct to the point. Mimi hii siasa vile inakuja, ningeomba sana watu watulize boro, lakini sio kwa kukosa kusema mambo yale wanaona mabaya, kukosoana, hiyo mimi sina shida naye, lakini makosa ya matusi, na imefika pahali sasa I have to address Gachagua as a Gachagua direct. Na watu kuna wasikia namna hiyo, wanasikia kama wataweza meza pilipili uimeze, lakini ukweli lazima niseme, ukweli lazima usemwe. Gachagua ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu, yeye ni Mkikuyu wa kutoka Nyeri, mimi ni Mkikuyu wa kutoka Nakuru, Bahati constituency, nimezaliwa Banita. Lakini naomba Gachagua sana, kwa sababu nasukuzungumzia kama ndugu yangu mdogo, kwa sababu mimi mbele yako kwa miaka, uweze kuelewa nchi hii tunaitaka tujijenge sisi, tuijenge sisi wote kwa kuunganisha na kuongea lugha safi ya kujenga pamoja. Ile mambo unaendelea ukitaja, sioni ikiwa mazuri kwako na sioni ikiwa mazuri kwa watu ya milima. Wataweza furahi kwa saa hii kwa sababu wewe ni champion ya kutukanana na champion ya ukabila, but one day it will face the community. Nimesema mara mingi sana nikasema ile mambo unaenda ukiongea lazima ujihadhari sana. Niliona na I want to repeat just few 2-3 things umesema. Wewe umeenda Meru ukasema hoteli iko huko ni ya Mkalenjin anaitwa Ruto, watu wasikunywe ama wakule huko. That's a wrong statement because unashindwa watu ya milima, kwa sababu Central watu ya Meru yote ni watu ya milima. Ile shida tuko naye ni lugha ambayo unaongea bila kujua wengine wako wapi. We are all over the country. We are all over the world. Sio pahali moja. Sasa ukisema hivyo, wafanyabiashara wale wako na mahoteli Kericho, Bomet, Lodwar, Turkana, Mombasa watafanya nini? Ya pili, wewe unasaidia watu wa milima kweli, wakati unaataki kila mtu na unajua watu wa milima wako kila pahali. Na hataki Ruto, na hataki Joho, na hataki wa Somali. Unapigana na watu yako wenyewe, watu yako ya milima wote unapiga, unapiga vyama zote. Na nimeona umeanza kusema ati chama ya Jubilee ati ni huru bado ya red. Kwa hivyo ni chama ya Ruto, chama ya blue, chama ya nini? Why are you fighting with the parties? Mpaka vyama ya kwako wewe mwenyewe ya milima zingine. And I want to advise you, it will not be possible. Hiyo kura unasemaga ati una milioni 8. Niliona juzi tena ukisema una milioni 5, unaenda ukireduce na itaenda chini kabisa. When people realize you are inciting other people against our community, and I want to ask you, kwa sababu wewe kazi yako ni Central, Kajiado, Central Kajiado, Ukambani kidogo, ukienda ukitaja unasimama president, unashautiwa, unatoroka, unajificha kwa Kalonzo. Wakikuyu they are all over the country, biashara zao. Unatukana Joho ni mtu wa madawa. Mimi nakuuliza wewe, utatukanwa kama mtu ya nini? Kila mtu ana unyonge yake, na kuomba reduce mazungumzo ya matusi na ya kupiganisha. Juzi nimeona wewe ukisema ukiwa Narok, ukiwa hapa Kajiado, una incite wa Masai wa Kajiado, ukiwaambia ati Ruto na kijana yake na Korir PS wanakujaga usiku kwa mashamba ya Masai kugawa mashamba na tochi. That is very very bad incitement. Na sasa umeshika umeweka mtoto ya president ndani yake. Let me tell you, are you a human? Are you a human? Ujue hii vita hata mkipigana na Ruto nyinyi wenyewe mlikosana, hii mlienda namna gani? Don't involve the children. Don't involve the wife. Don't. Because hii unasikia nikikwambia leo, I'm a genuine person focused, and I want to tell you, anybody nitasikia akiattack vijana yako wale wawili, wakiattack bibi yako ambaye ni bishop, I will respond. And it's not once I've responded. Mambo ya bishop akiwa attacked. Not once. Neither who. How do you feel you have only two children? Usikie watu wakiwa attack na ile mambo yako uko naye. Usikie bibi yako akiwa attacked. It is wrong. We should all of us protect our children and our wives kuwaingiza kwa siasa ya chuki na siasa ya ukabila. It is wrong. And I want to tell you, watoto ni watoto wetu, ni watoto ya future ile inakuja. And I'm promising you, anybody who attack your two boys or bibi yako, I will respond. Kwa sababu sijasikia hawa watoto yako wakiingia siasa ya matusi ama wakiingia siasa. I have not heard. Sijasikia bibi yako na bishop akikubali kuingia siasa ya kutukanana. I have never heard. Anakuwa anahubiri neno la Mungu na kukuombea na kuombea nchi yote. I'm sure if is a bishop mpaka anaombea Ruto, I know if is a bishop, mtu ambaye anaamini Mungu. Sasa wameanza kuingiza watoto wa president, umeanza kuingiza president, na hiyo ndio ilifanyika. Even attacking mama ya Uhuru, one day you did that, ukaattack mbuzi zake. Sasa bado unaendelea na hiyo siasa. Mimi nakuuliza, don't have a dream at Central kura zote ni zako. No, don't. Na which we know for the status, unaenda ukiteremka chini, unaenda ukiteremka chini, utaweka watu ya kutukanana, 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 vijana kutukanana, lakini ile watu silent, na unajua akiwa Akikuyu wale wanasikiza the point or the important thing, hata ukiwaweka sumu wengine they will not accept that. Let me give you another picture, ndio nikuonesha ile mambo nafanya ni mbaya ingine. Umeenda America, umeenda kuincite Ruto huko, umeenda kuincite the country of Kenya huko. Saa hii umetengeneza nyimbo huko, watu huko sasa umeenda mpaka umetenganisha Wakikuyu wamejiunga sasa peke yao out of other communities in America. Sasa umepeleka kitu naitwa Ngemi, imeunganisha Wakikuyu peke yao huko. You have divided Kikuyu even in America bila kujua they have married each other there. You can succeed on incitement, Na ukabila, kwa sababu anapenda hiyo sana na sympathy. But one day you come to see it will not be the reality of what Kenyans would like. It will not be the reality of the community ya milima. And watu ya milima one day mtakuja kuona pahali muko kwa shida. The reason Gachagua hata alisema is unfortunate that he will not be in the ballot. He said that. Angependa awe ballot lakini it's unfortunate. Angependa wakutane na Ruto. Yeye mwenyewe alisema it's unfortunate he knows he will not be in the ballot. Who knows why he said that? We don't know. But himself, he said that. Sasa mimi nauliza, pahali mnapeleka sasa watu ya milima ni wapi? Former President Uhuru Muigai Kenyatta ameletea nyinyi Matiang'i. Wewe.